Wapenzi watazamaji wa Salvation Message TV, tunayo furaha kubwa kualika katika vipindi vyetu vinavyoendelea ndani ya siku hizi. Kumekuwa kuna mitazamo mingi juu ya sheria za Mungu na kufutwa kwa hiyo sheria. Je, tukiwa tunatizamia kuangalia, je, hayo madai ni ya kweli ya kwamba hizo sheria kweli zimefutwa au hiyo sheria ya Mungu bado ina kazi katika kizazi cha sasa hivi? Leo au kwa wakati huu ni naye mwinjilisti wa Bwana, Bwana Mwinjilisti Nelson Korigwa akiwa na mimi leo, tutapata kutambua ukweli wa madai hayo yanayoletwa kuletwa na baadhi ya watu ambao wanasema kwamba sheria ya Mungu imefutwa. Kwa hiyo kabla ya kuendelea na hiyo mada, ningewasihi tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa neema baraka zako. Umekuwa nasi tokea asubuhi na hata wasau, jina lako lihimidiwe. Tunapoleta mada hii mikononi mwako, nenda katuongoze na ukatubariki tupate majibu ya kweli na tukasimamia neno lako sasa na mapenzi yako. Katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini kwa tukibariki na utatuongoza tuweze kuelewa. Amen. Ya, bila kupoteza muda, Mwinjilisti Nelson Korigwa, tunayo hamu kubwa sana na shauku ya kutambua, je, hayo madai yanayowekwa na baadhi ya watu ya kwamba sheria ya Mungu imefutwa na haina kazi, na wakidai ya kwamba kwa sababu Yesu alikufa msalabani basi alikuja kufuta ile sheria. Kwa hiyo watu, kwa sababu tuko ndani ya Kristo, basi hatuna haja ya kushika sheria kwa sababu sheria zote ziligongomelewa pale msalabani. Je, hayo madai ni ya kweli?
Jambo la kwanza, sidhani kama tunahitaji mawazo ya mtu fulani kuthibitisha hayo, lakini tunahitaji mawazo kutoka kwa Mungu mwenyewe kutuambia kwamba sheria yake ipo au haipo. Lakini ninachomaanisha ni kwamba Biblia inapaswa kusema, si mwanadamu mwingine yoyote ambaye anaweza hatuokolewi kwa sababu ya mawazo ya mtu fulani, but we are saved through the message from God himself. Kupitia maandiko matakatifu ndo tunaweza tukapata ukweli na ujumbe ambao Mungu ameukusudia kutufikia kwetu. Lakini hebu tuiache Biblia iseme kwanza. Tuanze na hilo fungu ambalo wanalitumia la Wakolosai, kama nitakuwa sijakosea, Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 14. Tulisome kwanza fungu hilo alafu
Yeah. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 unasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Okay. Hilo ndilo andiko ambalo linatumika mara nyingi kwa ajili ya wanaodai kwamba sheria imefutwa, kwa ajili ya kuthibitisha kwamba sheria imefutwa. Kabla sijatoa maelezo mengi tena, hebu tusome kitabu cha Malaki 3. Malaki 3 mstari wa 6.
Malaki 3 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo.
Okay. Turejee kwenye madai. Andiko la kwanza limetoka linasema imegongomelewa pale msalabani ile hati ya mashtaka. Lakini la pili, andiko la pili, Mungu anasema yeye hana kigeugeu. Sasa hebu tuangalie namna ambavyo hii mifumo ya kithiolojia, namna ambavyo watu wasomi wa theolojia walivyopanga masomo. Hebu tuitazame ile theolojia ya Kikristo. Kuna kitu wanakiita systematic theology. Systematic theology haya ni mpangilio wa mafundisho ya imani yanayoelezea imani ya Kikristo, na inaaminika kwamba fundisho la kwanza linapotoka, fundisho linalofuata halipaswi kukinzana na fundisho lingine. Kwa madai ya watu wanaodai kwamba sheria imefutwa kwa kutumia andiko la Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na hichi ambacho Mungu anakisema kwenye Malaki 3 mstari wa 6, tayari kunaonekana kuwa na contradiction. Lakini sio contradiction iliyo katika maandiko, Hii contradiction inatengenezwa na watu. Mungu si Mungu wa kusema hivi leo kesho aseme vile. Aliandika neno lake mwenyewe. Sheria hizi zimeandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe. Soma kitabu cha Kutoka 30, Kutoka 18:31 kama nitakuwa sijakosea. Chanda cha Mungu kilishughulika katika kuandika amri za Mungu. Sasa Mungu aandike, na aliandika katika mawe. Kwa nini kimeandikwa katika mawe? Maana yake ni kwamba sheria haifutiki. Yesu aliandika dhambi za wale waliomleta yule mwanamke kwa madai kwamba amefanya uzinzi, aliziandika katika mchanga na kilichokuwa kinamaanisha kwamba kuna uwezekano wa kufutika. Kwa hiyo kwa madai ya ni kosa kutumia kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 kwamba kilichofutwa ni sheria ya Mungu, lakini kilichofutwa ni hati ya mashtaka, yale makosa. Mimi sio mtaalamu wa sheria na hata masuala ya mahakamani siyafahamu vizuri, lakini ninafahamu kuna kitu kinaitwa hati ya mashtaka. Hii ni karatasi ambayo imebeba makosa ya mtu ambaye anashtakiwa. Kwa hiyo yanapokwenda kusomwa pale, kesi inapofutwa, kinachofutwa sio sheria, inayofutwa ni yale makosa. Sasa mtu anapokuja kusema kwamba Wakolosai anathibitisha kwamba sheria ya Mungu imefutwa, tunakwenda kinyume na ile tunayoita systematic theology. Maana yake ni kwamba tunatengeneza contradiction na watu tutawachanganya watu. Lakini mimi ninachotaka kusema, Biblia inapaswa kujitetea, yani Mungu anapaswa kujitetea mwenyewe. Mungu wa Kristo ni Mungu pekee ambaye anajidefend mwenyewe, hategemei akili ya mtu. Mtu yoyote ambaye atahitaji kufanya kazi na Mungu ndiye atakayemtumia. Hivyo maandiko matakatifu yanapaswa, Mungu anapaswa kujitetea mwenyewe kupitia Biblia. Biblia inasemaje? Hebu tusome tena Isaya 40 mstari wa 8.
Isaya 40 mstari wa 8 unasema, majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Naam. Sawa. Sasa kama neno la Mungu linasimama milele, na hii dhana ya kusema kwamba sheria ya Mungu imefutwa ni kumtengeneza Mungu kuwa dhaifu, Mungu asiye na msimamo, Mungu ambaye nadhani anakuwa hana uwezo wa kujua kinachofuata. Lakini Mungu alikuwa anajua yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Hivyo anapoandika kitu hawezi kusema kwamba leo nakiandika kesho nafuta. Kama watu wanadhana hii kwamba sheria ya Mungu imefutwa, basi Mungu wao wanayemwamini, na naamini sio Mungu wa Biblia hii, ni Mungu dhaifu. Lakini Mungu ambaye ninamsoma katika maandiko hawezi kufanya hicho ambacho anakifanya. Mungu ana msimamo na anajua kile ambacho anakifanya. Kuendelea kudhibitisha kwamba Yesu ndiye aliyekuja kufuta sheria, kuifuta Torati labda. Hebu tusome tena Mathayo 5. Mathayo 5 mstari wa 17.
Yeah. Mathayo 5 na ule mstari wa 17 unasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Haya. Sasa sijajua hii dhana wanaitoa wapi. Yeye amesema amekuja kuitimiliza. Kuitimiliza maana yake ni kwamba ni kuitenda. Zaidi sana ni kutufundisha wanadamu namna ya kuitenda sheria. Kuna wakati aliingia katika shamba na wanafunzi wake, wakachuma masuku ya ngano wakala. Mafarisayo wakaja kumwambia, kwa nini mnafanya hivi siku ya Sabato? Yesu akamwambia, yaani mnanifundisha mimi namna ya kuitunza Sabato? Mimi ndiye Bwana wa Sabato. Alichokuwa anamaanisha, mimi ndiye niliyeitengeneza Sabato. Mimi ndio mwanzilishi wa hiyo Sabato. Kwa hiyo alichokuja kukifanya Yesu ni kuwafundisha watu namna ya kutembea na sheria ya Mungu, si kufuta. Hebu tuiwaze hii. Hebu jaribu tu kuwaza kwamba hii nchi haina sheria. Tuishi tu bila sheria humu ndani. Ikiwa tu sasa hivi sheria zipo na bado kuna matendo ya ajabu na ya kutisha, vipi kama sheria isingekuwepo? Mungu ni Mungu wa msimamo. Hii watu waielewe, na wanasemaga kwamba Mungu ni Mungu wa demokrasia. Mimi ni mpinzani wa hilo swala. Kauli ya Mungu ni sheria. Yaani si mchezo. Watu unajua wanajaribu kuchukulia tu, kumchukulia Mungu kama, nitumie lugha ya mtaani, kama mshikaji, kama mwana. Lakini ni mfalme. Mungu ni mfalme. Ukifuatilia, wewe umesoma history, lakini ukifuatilia kanuni au mifumo ya uendeshaji wa serikali za kifalme, Mchezo, yani si masuala ya kuanza kujadiliana kwamba hii ni sawa, hii sio sawa. Akishatoa neno linakuwa sheria. Kwa hiyo Mungu si kigeugeu. Yesu anasema hakuja kufuta hiyo torati, amekuja kuitimiliza. Lakini tena kuna sehemu akasema, yani vitu vyote vitapita, lakini yodi hakuna hata yodi moja ya torati itatoweka. Vitu vyote vinaweza vikapita, lakini torati ya Mungu itasimama pale pale. Inasimama kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya wanadamu na viumbe ambao Mungu amewaumba. Hivyo mtazamo huu ni mtazamo usio sahihi, na niseme hii tu, mtazamaji naye asije akashangaa, na hata kama itamuumiza, lakini ndio ukweli. Jambo la msingi tunachohitaji ni kwamba watu waokolewe. Sheria ya Mungu ipo, na tabia ya upinzani wa sheria ya Mungu, wa kwanza kuianzisha tabia hii ni shetani mwenyewe. Shetani ndiye wa kwanza kupinga kwamba sheria ya Mungu si sahihi. Kwa nini upinge sheria ya Mungu kwamba haipo? Unadai kwamba uko ndani ya Kristo, lakini sasa tukubaliane hivi kwamba ukiwa ndani ya Kristo basi ni sawa kuivunja Sabato, ni sawa kusujudia sanamu, ni sawa kuwa mzinzi, kuwa mwasherati, kuwa mlevi. Hivi vyote kama sheria ya Mungu imefutwa, basi hivi vyote ni sawa. Uko kuwa huru ndani ya Kristo kuna maana gani? Natamani tupate wakati mwingine wa kujifunza. Watu wasisingizie kuwa ndani ya Kristo, lakini wasingizie kuwa ndani ya Kristo wakiongozwa na Roho Mtakatifu katika kuzitenda hizi. Kusingizia kwamba uko ndani ya Kristo alafu uenendi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyajua wala kuyaelewa kama sheria ya Mungu haipo. Sheria ya Mungu ndio inaeleza tabia ya Mungu. Yaani sheria ya Mungu imebeba ile tabia halisi ya Mungu. Hiyo moja. Ya pili, sheria ya Mungu ndio msingi wa serikali yake. Yaani sheria ya Mungu kama haipo, maana yake ni kwamba hata tabia ya Mungu hatuijui na hatuna uwezo wa kuprove kwamba Mungu ni Mungu wa upendo. Hilo ni jambo la msingi ambalo tunaweza tukalizingatia. Tusome tena. Okay. Hii nadhani hii kila mmoja anapaswa kuichunguza binafsi. Sheria za Mungu ziko 10. Lakini kuna wakati kuna Farisayo mmoja aliuliza akasema, ni ipi iliyo kuu? Yesu akamwambia, ya kwanza ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na ya pili inafanana na hiyo, mpende sana jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini amesema hivi? Hizi sheria 10 ambazo Musa anapewa ili awaletee wana wa Israeli zinagawanywa mara mbili. Kuanzia sheria ya kwanza mpaka ya 4 inabeba uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anayeambiwa ni mwanadamu. Amri ya pili anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni, chini majini na chini ya dunia. Usivitumikie wala kuvisujudia, kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu anaona wivu unapokuwa na ibada nyingine tofauti na kwake. Mwanadamu anaambiwa anatakiwa atengeneze uhusiano kati ya yeye na Mungu wa mbinguni. Ya tatu inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Mwanadamu anaambiwa asilitaje hovyo. Yaani jina la Mungu sio la kutajataja tu hovyo bila sababu ya msingi. Lakini amri ya 4 inabeba nuru ya kuziangaza sheria hizi zingine zilizotangulia, kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, kwa sababu kwa siku sita Mungu alifanya hivi vitu. Sijui watu huwa wanasomaje. Kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, lakini siku ya saba Mungu akaibarikia na kuitakasa. Mtu leo ukimuuliza kwa nini hivi, anakuambia siku ya Sabato ni siku yoyote tu ambayo mimi naweza nikaamua kuabudu. Siku ambayo siku ya Sabato ni ile siku ambayo nimempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukimuuliza kupe andiko hana. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana katika maandiko. Hiyo ni sehemu ya kwanza, zile amri 10. Sehemu ya pili ni kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10. Hizi amri 6 za mwisho zinabeba uhusiano kati ya Mungu, kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Waheshimu baba yako na mama yako. Wewe mwanadamu unaambiwa hawa wanadamu ambao ni wazazi wako uwatii, usiibe. Yaani matendo ambayo tunafanyiana wanadamu. Usizini, hizi ni dhambi ambazo tunafanya wanadamu kwa wanadamu.
Usiibe hivyo, usitamani mke wa jirani yako, usishuhudie uongo. Ni mambo ambayo tunafanyana wanadamu kwa wanadamu. Kwa hiyo kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10 ni uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Amri ya kwanza mpaka ya 4 ni Mungu na mwanadamu. Sasa niambie kwamba tumezifuta hizi, huo upendo utaonekana vipi? Lakini Paulo pia kuna sehemu anathibitisha kwamba sasa ni kweli kwamba tunaokolewa kwa neema. Je, hii sheria haina kazi tena? Asema hasha, hapana. Sheria ina kazi, lakini hatuwezi kuitenda kwa miili tulionayo, miili iliyoharibika. Tayari akili zetu zimeshaharibika, zinawaza kutenda dhambi muda wote. Hivyo basi Yesu kuna sehemu anasema neno langu likikaa ndani yenu na mimi nikakaa ndani yenu nanyi mkakaa ndani yangu, ombeni neno lolote na mimi nitalifanya. Hivyo kwa akili yetu hatuwezi, lakini tunapokaa ndani ya Kristo, neno la Kristo likakaa ndani yetu, na tena yule msaidizi ambaye Kristo aliahidi kwamba atakuja akakaa na sisi, ni uhakika kabisa tuna uwezo wa kuitenda sheria. Na jambo la msingi ambalo mtazamaji anapaswa kulielewa, hukumu ya Mungu itafanywa kupitia sheria. Neema ya Mungu inakuja kwa mtu mwenye jitihada, mtu anayejisogeza karibu na Kristo, mtu anayekaa ndani ya Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akiongozwa na neno la Mungu. Hii hapa ndipo ambapo neema inakuja. Sio kama tuko pamoja Okay, tumwangalie tena kwa kumalizia, tumwangalie mwizi msalabani.
kabisa.
Ni kweli alikuwa sio mtenda sheria, na yule hakuokolewa kwa sababu ametunza Sabato, hii watu waielewe vizuri, wala hakuokolewa kwa sababu labda hakusujudia sanamu. Hapana, yule ni mwizi, na mwizi amevunja amri ya 6, amri ya 8. Ni mwizi, na kama ni huenda alikuwa mnyang'anyi na muuaji, basi amri ya 8 na ya 6 amevunja zote. Lakini neema ilikuja. Kwa nini neema ilikuja? Uwezo wa Mungu kusoma mioyo ya watu ndio uwezo utakaosababisha neema itembee kwa watu. Kwa sababu kuna watu ambao wanatenda dhambi kwa makusudi wakidai kwamba kuna neema, lakini yule alionyesha kwamba moyo wake ni kweli, hata akishushwa pale msalabani atamtafuta Kristo. Na ndio maana alisema, alimkemea mwenzake, wewe uone kwamba sisi tuna haki ya kukaa hapa, lakini huyu amna alichofanya, akamgeukia Kristo na kuomba, siku utakaporudi unikumbuke. Hii ni imani. Imani tunaiona imani kwamba anakemea uovu. Baada ya kukemea uovu anatafuta utetezi kwa Kristo kwamba siku utakaporudi Bwana unikumbuke. Kwa hiyo sheria ya Mungu bado ipo na ina kazi zaidi sana. Tutakapopata kipindi kingine basi tutakuwa na wakati wa kujifunza zaidi kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukaitenda.
Nadhani ya kwamba sote tumeweza kupata ukweli juu ya madai yanayowekwa na watu ya kwamba sheria ya Mungu imefutwa. Mtumishi, umenifungua, lakini pia naamini umewafungua watazamaji wengi ambao walikuwa wanajua ya kwamba sheria ya Mungu ilifutwa kwa sababu Yesu kufia pale msalabani. Ni nia yangu moja na ni lengo langu moja ya kwamba mafundisho mengine yanavyozidi kuja na unavyozidi kufundishwa na kupata experience dhidi ya mambo ya Mungu, uzidi kusogea karibu na msalaba wa Kristo, ili siku ya mwisho anapokuja tukawe pamoja pale mawinguni tukimlaki. Mbarikiwe sana.
Amen.
Nikubali jinsi nilivyo,